Gamondi sasa hatuachi kitu. Wakijiandaa kuvana na Mtibwa siku ya Jumamosi, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amechimba mkwara mzito kuwa hawaachi kitu, kwani maandalizi yao kwa sasa ni kazi ya kusaka matokeo katika dakika 180 za michezo yao miwili ijayo. Kwenye ratiba michezo yao miwili ijayo, Yanga wanatarajiwa kuvana na Mtibwa kabla ya kurudiana na Medeama katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao unatarajiwa kupigwa Disemba 20 mwaka huu. Yanga ambao wamepangwa kundi D la mashindano hayo, mpaka sasa katika michezo yao mitatu ya kwanza wamefanikiwa kukusanya pointi 2 tu, hali ambayo inawafanya waburuze mkia. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya matokeo ya sare katika mchezo uliopita dhidi ya Medeama ambao ulipigwa nchini Ghana. Gamondi amezungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu hapa: maandalizi ya kikosi chetu yanaenda vizuri. Tuna ratiba ngumu ya michezo miwili muhimu ijayo dhidi ya Mtibwa na Medeama. Tumetoka kupata matokeo ya sare dhidi ya Medeama katika mchezo wa kwanza. Hivyo sasa mipango yetu ya sasa ni katika michezo miwili ijayo na hakuna tunachotaka kuacha. Tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini malengo yetu ni kupata pointi 3 muhimu, amesema Gamondi. Disemba ya moto kwa Gamondi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ana kibarua kigumu mwezi Disemba kuhakikisha timu yake inavuna pointi za kutosha katika michezo ya mwezi huu watakayocheza ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga katika mwezi Disemba ambao wa kufungia mwaka watakuwa na michezo 6, mitano ya Ligi Kuu Bara, wakianza kibarua hicho siku ya Jumamosi. Hii ni dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo watakuwa na kibarua kigumu katika mchezo wa marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Medeama FC Disemba 20 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mwezi Disemba maandalizi yake ni tofauti kabisa kwa sababu ukitazama ratiba ina michezo mingi na migumu. Amesema kuna mechi iliyopo karibu dhidi ya Mtibwa Sugar, mbali na matatizo yao, lakini ni timu nzuri na hawataichukulia timu dhaifu kwa sababu wanaweza kubadilika katika mchezo huo, na nukuu maneno yake. Ukiangalia kalenda ya mwezi huu, ratiba imetubana sana. Kuna mechi nyingi ambazo ni ngumu sana. Tunatakiwa kuvuna alama 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Baadaye tunahitaji kushinda mbele ya Medeama FC katika mchezo marudiano. Tukimalizana mechi hizo, tunatakiwa kusafiri kwenda mikoani kwa ajili ya kucheza mechi zetu za ugenini. Kuna Tabora United, Kagera Sugar na Prisons, na baadaye tunarudi nyumbani na Mashujaa FC, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.